Yazakiu, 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 Yazakiu. Salamu alaikum, mambo vipi ndugu yangu unaonisikiliza? Mimi Sharifu Teacher, nipo ofisini kwangu Kitonga, eh? Sikiliza neno hili. Unataka kuwatumia majini katika biashara? Unataka kuwatumia majini katika maisha yako, usafiri nao, wakufungulie baadhi ya michongo yako, yani wakuletee mafanikio katika yale ambayo unayoyafanya. Kama unayahitaji haya, kubali mambo mawili. Jambo la kwanza, ukija kwangu nitakusaidia hilo, lakini ukubali ndani ya siku 21. Ndani ya siku 21, hizo siku 21 utazitenga wewe mwanadamu. Maana yake siku 21 nitakuhitaji ndani ya siku 21 au ndani ya siku 40 ndo uweze kupata connection baina yako na viumbe wako. Kwa hivyo wale ambao wanataka kupata connection, wanataka kupata mawasiliano, wanataka kusaidiwa au kusimamiwa na majini wao, ni siku 40 au siku 21, uwe tayari kwenye kusumbuka katika siku 21 au siku 41. Na majini wako wakiitwa majini wako wa nyota, hawatakuwa na masharti magumu ya kukufanya wewe uingie kwenye tabu na dhiki, au katika shida, au katika kilio, au katika kujuta. Lakini kama utakwenda kununua majini, utakwenda kuomba kwenye mizimu ya watu, ile mizimu ndio itakupa masharti kila baada ya mwaka urudi. Lakini mimi Sharifu Teacher, kwa kutumia jina lako na kutumia siku 40 au siku 21, nitawaita majini wako, tutafanya connection ya majini wako baina yako wewe na majini, na majini yao utakuwa nao karibu. Kisha wale majini ndio watakupa sasa njia wewe utapewa njia nao majini wako, ufanye nini kila baada ya miezi kadhaa, au ufanye nini kila baada ya siku kadhaa. Lakini mwenye kutaka haya kusafiri na majini wake, akasaidiwe na majini wake kwenye uganga, kwenye biashara, kwenye chochote kile, akubali mambo tena mawili: kugharamika, yani kutoa gharama yake ya kunilipa mimi katika zile siku nilizoziacha, yani zile siku ambazo mimi nitakazokushughulikia wewe, na pia utatoa gharama ya wale viumbe wako.